Siku moja Ali radhiyallahu anhu khalifa alikuwa anatembea na masahaba zake, fawaqafa ala almaqabir, wakasimama makaburini, ma ashabihi, na watu zake, watu wake, akawatolea salamu makaburini. Ndugu zangu, akasema assalamu alaikum, ni salamu ambayo kila mtu anaifahamu hapa, ahla diyari min almu'minina walmu'minati. Akawaambia vitu vitatu, akawaambia amma diyarikum faqad sakanat bighairikum wa amma amwalikum qusimat amwalukum. Aliwaambia jambo la kwanza, mali zenu mlizoacha duniani, qusimat amwalikum, ahlul faraid huyu kishafariki tu hivi, yuqassim tilka almal, ile mali wanaigawanya, kila mtu anafanya anapata fardhul muqaddar. Wa amma diyarikum, nyumba zenu mlizoacha duniani ni watu wengine sasa wanaoishi pale. Wake zenu, mke wako ambaye uliomwacha duniani ni mtu mwingine sasa ashamuoa. Ali radhiyallahu anhu akawaambia, hadha khabar ma indana ilaina, hizo ndio habari ambazo tuko nazo sisi duniani. Fama khabar ma indakum ilaikum, hivi nyinyi kaburini ndani huku mna habari gani? Fasakata qalil, Imamu Ali radhiyallahu anhu akanyamaza kidogo. Fanadhara ila ashabihi, akatizama watu wake aliotembea nao, akazungumza maneno haya, ndugu zangu katika imani, wazee wangu, wallahi law shaa Allahu an yatakallam, laiti Allah tabarak wa taala angeweza akaamrisha ndugu zetu kaburini hao wajaribu kutamka hata neno moja hivi, wangesema inna khaira zadi taqwa. Ndugu zangu, huku chini huku uje na taqwa.